He? Ana, umefuata nini hapa nyumbani jamani? Umekumbuka nini? Mama we! Mwanampotevu karudi baada ya njaa kumkung'uta huko alikoenda.
Lucy, kwani kuna ubaya mimi kuja nyumbani?
Haya, we mwana uliyekuwa na gundu toka unazaliwa, umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Mama, mimi nina... Ewe koma wewe. Mi sio mama yako. Unaweza anza upya na ukarekebisha sentensi yako. Ila hilo neno mama hilo litoe, mi sio mama yako. Kamwite mamako mzazi. Sawa? Sawa. Mama Lucy, nimekuja kuonana na baba. Nimweleze juu ya mama. Mamangu anaumwa sana. Ili aweze kunisaidia fedha kidogo, nikafanya malipo ya matibabu yake. Sababu sisi wenyewe tumejikaza kaza tukapata vipimo tu. Anahitajika kuanza tiba na fedha bado sijapata. Kwa hiyo nimekuja na shida hiyo Mama Lucy.
Ana jamani, sasa si ndo mkajikaze kazi hivyo hivyo ili apate tiba eh? Kwanza wewe si unafanya kazi wewe? Wewe si unafanya kazi mwenzetu vipi? Uje uombe msaada hapa saizi? Si utoe hizo hela akatibie mama yako, unaziweka za nini?
Lucy, ningekuwa na pesa nisingekuja hapa. Ila kwa bahati mbaya kwa sasa sina kazi. Na ndio huku kuna akiba yangu kwenye ile mifuko ya jamii ndio naifuatilia, lakini bado sijapata. Ndio maana nimekuja hapa kwa baba ili aweze kunisaidia. Na kile kiakiba nilichokuwa nacho ndio tumefanyia vipimo hospitalini kwa gharama tu za mwanzo. Kwa sasa hivi mama anatakiwa aanze tiba na pesa sina, na hiyo hela kutoka haitatoka sasa hivi. Nilikuwa namuomba tu hata akiniazima mimi nitamrudishia. Ndio maana nimekuja hapa Lucy.
Utarudisha wewe? Ha, sijui lakini.
Kwani kikubwa zaidi kinachomsumbua ni nini? Mpaka uje uombe msaada hivyo kana kwamba ni ugonjwa mkubwa sana eh? Ndiyo Mama Lucy, ugonjwa ni mkubwa sana. Mama yangu anasumbuliwa na kansa na imemtafuna sana, imemtafuna mno. Nilikuwa nahitaji pesa tu ya haraka ili niweze nikamsaidia mama aanze matibabu, apunguze maumivu anayoyapata. Ana jamani, pole sana binti yangu jamani. Ugonjwa hatari sana huo binti yangu. Basi usihofu Ana, babako sasa hivi hayupo. Sawa. Ametoka toka asubuhi kaenda zake kwenye mizunguko yake. Kwa hiyo basi akirudi mimi nitampa taarifa. Sawa? Wewe nenda kaa ukijua kabisa babako taarifa atapata, na kama ana hela atatoa. Mimi nitamshawishi kabisa atoe hiyo hela. Mpe pole mama jamani. Sawa Mama Lucy, nitashukuru sana ukinifanyia hivyo. Nitashukuru sana. Usihofu. Sawa mwanangu. Wewe nenda. Na umpe pole sana mama yako, sawa? Mwambie nitakuja siku moja kuja kumuona. Sawa. Hii imekaa poa sana Rehema. Haina haja kujipa wasiwasi tena. Lucy mwanangu, Leo sema unataka kula nini ufurahie. Nina furaha sana leo.
Hata mimi naona una furaha sana. Naona hizi taarifa zimeufurahisha moyo wako mno. Basi, unataka kunipikia? Nipikie kichakula changu kile kile ninachokipendaga mama. Nadhani unakijua. Nitakula, nitafurahia.
Okay, usijali. Oh, samahani Derek, naomba nikapokea simu mara moja. Hello baba.
Mina, naona umejisahau sana. Kwa nini uniletee hicho nilichokuagiza? Unataka nije mwenyewe, si ndio?
Hapana baba, hapana. Sijasahau na usije, na kuahidi nitakufanyia na nitakutekelezea. Kuna siku nilifanya tu triki mwenyewe nikaenda, lakini nilitafuta sana, sikuzipata. Sikujua ameziweka wapi, na niliingia kabisa chumbani kwake kwa yule mama. Nikuahidi baba, nitazitafuta na nitakuletea. Tafadhali.
Kwa hiyo kama hukuzipata unataka mimi nije nikusaidie kutafuta, si ndio? Mina, nakuhakikishia nikija hapo nitasambaratisha kila kitu. Hata huyo mumeo hajui chochote kuhusu mimi, lakini atajua. Umenielewa vizuri wewe? Na unanijua vizuri. Sasa wewe jitoe akili. Siku isiyokuwa na jina nitakuja hapo. Sawa?
Nimekuelewa baba, nimekuelewa na sitazembea tena. Nitaenda kukutafutia hizo hati, nitakuletea. Naomba tu nisamehe baba.
Shikamoo baba. Afadhali baba nimekukuta leo. Nilikuwa nakuja huko sidhani kama nitakukuta. Hatimaye nimekukuta.
Ulitamani kunikuta ili na mimi unitukane, sio?
Kukutukana? Mbona sielewi baba. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Usijisahaulishe hapa. Umenisikiana? Endelea kujifanya kujisahaulisha, lakini nakwambia muda huu nataka utoke hapa kwangu sasa hivi na nisikuone ukikanyaga tena hapa. Umenielewa mtoto?
Baba, mbona sikuelewi? Nimeingia tu hapa na kusalimia, umenidaka na maneno juu juu. Kuna shida gani kwani? Hebu nikae chini tueleweshane.
Hakuna kukaa kwenye makochi yangu. Sina mjadala na wewe. Ninavyokuambia sasa hivi, ondoka, ondoka. Tumeelewana Ana?
Ah, baba, jamani, lakini mimi sikuelewi shida ni nini? Hebu jaribu, naomba unieleweshe kidogo. Mimi nimekosea wapi mimi?
Mke wangu, shida nini? Mbona unalia? Kuna nini?
Mume wangu, Baba Lucy, mimi nimechoka. Bora nirudi kwetu. Nimechoka kuvumilia haya mambo. Nimechoka.
Rehema, hebu nieleze shida nini? Unavyoniweka kwenye mabano hivi, unanipa mawazo, shida nini mpaka unalia kiasi hiki?
Baba Lucy, na utu uzima wangu huu utu uzima wangu, Anakuja hapa nyumbani ananivua nguo kwa matusi. Amenitukana sana leo. Sana.
Ha? Ana huyu huyu. Huyu huyu ana binti yangu.
Huyo huyo. Huyo huyo ana binti yako. Amenitukana mno. Sina haja ya kumsingizia binti kama yule. Yule ni kama binti yangu tu. Lakini kwenye ukweli lazima niseme. Ana amenitukana mno. Kaja hapa nimemkaribisha tu vizuri. Lakini kakata hata karibu yangu. Sijui nimemkosea nini. Kaanza kunitukana matusi ya nguoni. Kanitukana sana. Na ananishutumu mimi nimemharibia mama yake ndoa. Nimekuchukua wewe eti. Mimi nimekuibia. Nimekuiba wewe mimi kutoka kwa mama Ana. Ndo Ana anavyosema.
Hivi huyu mtoto jeuri anaitoa wapi? Eh? Kwani aongee maneno yote haya? Hajui yeye ndio sababu anasababisha yote haya. Eh? Kutulizika na mwanaume wake kwanza kudanga huko. Eh? Hana nidhamu kabisa. Sasa ngoja nimpigie mama yake. Sitaki upumbavu kabisa. Yaani pamoja na yote aliyofanya yale, nilifikiri kwa muda wote watakuwa wameshabadilika. Nimrudishe awe binti yangu tena tuendelee kuishi kama zamani. Lakini kumbe ni bure kabisa. Atanitambua.
Acha tu mume wangu, acha. Mimi nimemsamehe. Achana nao. Yule ni mtoto. Bado anakuwa na anajifunza. Achana naye.
Hapana, siwezi kuachana naye. Alichofanya ni utovu wa nidhamu kabisa. Wewe ni mama yake. Angekuwa mama yake hapa, Lucy anamtukana namna hii, angefurahia? Hapana.
Naelewa, naelewa mume wangu, naelewa baba Rusi. Ila yule mchukulie tu kama mtoto. Anakuwa, ameteleza tu. Ila liliniuma sana nikasema leo ngoja nikwambie. Lakini usimwadhibu tena, adhabu uliyompa imemtosha kabisa. Msamehe tu mume wangu, msamehe.
Sawa, nimeelewa. Ila pole sana mke wangu. Usijisikie vibaya kwa yale aliyoongea. Sawa? Wale wamejaribia wenyewe kabisa na tabia zao mbaya.
Naelewa mume wangu, unanijua mimi jinsi nilivyokuwa mwelewa. Naelewa sana.
Nakupenda sana mama watoto. Nakupenda sana Rehema wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Kataa sasa, kataa.
Baba, mimi sijafanya hivyo. Kwa nini nimtukane mama? Kwa nini? Yule ni kama mama yangu. Siwezi kumwongelea maneno mabaya kiasi hicho. Eh? Baba, naomba usiamini hayo maneno. Mbona nilikuja hapa niliongea naye vizuri tu. Kwa nini anibadilikie? Eh?